Karibu sana, hii ni Mwanahabari Digital na mimi naitwa Ngangambe. Tulikuwekea taarifa ya kuhusiana na mwalimu ambaye amechomwa kisu na mwalimu mwenzake na jeshi la polisi mkoani Geita likathibitisha taarifa hizo. Sasa yule aliyemuua mwalimu naye sasa amejiua mahabusu. Imekaaje hii? Karibu na usisahau kusubscribe channel yetu. Huko Geita, jeshi la polisi mkoani huko limethibitisha kifo cha mwalimu Samuel Subi wa shule ya msingi Igaka wilayani Geita kilichotokea Machi 17 kwa kujinyonga akiwa mahabusu kwa kutumia shati alilokuwa amelivaa. Mwalimu huyo alikuwa akishikiliwa kwa tuhuma za kumuua mwalimu mwenzake Emanuel Chacha kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali kwenye moyo. Kamanda wa polisi mkoani Geita Safia Jongo akasema mtuhumiwa alijinyonga usiku wa kuamkia Machi 17 akiwa chooni kwa kutumia shati alilolivaa. Uzalendo ulimshinda huyo. Aliingia chooni na kutumia shati alilokuwa akilivaa akajinyonga. Mahabusu wenzake waligundua dakika za mwisho na kumsaidia akapelekwa hospitali ya mkoa kwa matibabu, lakini alifariki dunia maskini, alisema Kamanda Safia. Walimu hao walikuwa darasani walikuwa wanatoa mtihani wa wanafunzi wa darasa la 7. Mwalimu Subi alichomoa kitu chenye ncha kali na kumchoma mwalimu Chacha na kusababisha kifo chake huko kata ya Isulwabutundwe. Mwanaume wa miaka 35 wa shule ya msingi Igaka aliuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali chenye chembe ya moyo na mwanaume mwingine mwenye miaka 35 ambaye ni mwalimu mwenzake. Walimu wote wawili walikuwa darasani wakiandaa mitihani, ndipo mtuhumiwa alitoa kisu na kumchoma mwenzake kwenye chembe cha moyo, alisema taarifa ya polisi kuhusu kifo hicho. Hiyo ni saa 3:45. Sababu za mwalimu Subi kutenda tukio hilo inaelezwa ni yeye kuwa na ugomvi na mwalimu huyo akigombea uongozi kwenye kitengo cha elimu ya kujitegemea. Baada ya mtuhumiwa kukamatwa, alikiri kumchoma mwenzake na kitu chenye ncha kali kutokana na walimu wa shule hiyo kumchukia na kumtenga. Mmoja wa walimu ambaye hakutaka jina lake litajwe alisema siku ya tukio mwalimu Subi aliyehamishwa shuleni hapo wiki chache zilizopita alihamishiwa shuleni hapo akitokea Bukoli. Hakuwa na ugomvi na mwalimu aliyemchoma kisu, bali alikuwa na ugomvi na walimu wengine. Hakika ukitenda mema tenda mema, basi ukitendewa mabaya tenda mema pia. Hii ni Mwanahabari Digital. Una maoni gani katika hili?